الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار.
على رسول الله وصحبه الأبرار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مؤلف رحمه الله تعالى وانفعنا بعلومه آمين. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Tunamalizia kwanza kiporo chetu cha jana kabla ya kuingia kwenye mlango wetu wa tatu wa riziki. Tulisema ndugu wana aina ngapi? Ndugu sio udugu. Ndugu wana aina ngapi? Wana aina ya kwanza, ya pili, watatu, wanne. Haya, tunawafafanua hao. Hayo ni majina yao, ni majina. Kuna ndugu anaitwa Muawidhu. Huyu ufafanuzi wake al-mu'inu, al-mu'inu, al-mu'inu.
Walmustainu, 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 almuinu walmustainu. Huyu sifa yake ya kumjua husaidia nduguze na pia huomba msaada kwa nduguze. Husaidia ndugu zake na pia huomba msaada kwa ndugu zake. Almuinu walmustainu. Kwa natakiwa ujiangalie wewe uko wapi hapo. Usiwe wewe kazi yake unasaidia alafu unaambia hutanisaidia nini wewe? Si tuko hivyo? Si wako watu wa namna hiyo? Ah, niende kwake atanisaidia nini bwana? Nini cha kunisaidia mimi? Wao wasubiri tu wale pesa zangu basi. Au unakuta mtu una uwezo, watoto huna uwezo, lakini watoto wako wana uwezo. Kwa hiyo katokea ndugu yako kaenda kukaa kwa mwanao, au mtoto wa ndugu yako anakaa kwa mtoto wako. Hutaki wewe mzazi, na pia kile muondoe, atakusaidia nini? Hata mzazi wake sio anataka kumsaidia mimi, wewe ndio unawasaidia, watajua wewe. Hapana. Muawidhu, ndugu mzuri huyo, ni katika ndugu wazuri. Muawidhu anakuwa almuinu walmustainu, unajishusha. Sio unafanya harusi ya mtoto wako unaambiwa nimewaita tu kuwapa taarifa, lakini kila kitu kiko tayari. Kwa hiyo nafikiria tumpange kamati, nani ataenda atendea kuni, nani ata maturubai, lakini kila kitu. Hapana shekhe. Hata kama una uwezo mabilions unamiliki, lakini onyesha kwamba na wewe ni muhitaji kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji mtu yoyote, lakini kaweka ile moja kati ya riziki ile mamluku, kampa mtu ndo akupe wewe. Kuna watu mwanaendeshwa maisha na watu. Jamaa anamwambia mimi bwana wala sitaki mwambie mtu mpaka nife. Wako watu wa namna hiyo. Kuna watu tu hapa ambia wewe endelea, fanya ibada zako, fanya hivi, mimi nitafanyia kila kitu. Wako watu wa namna hiyo. Mwenyezi Mungu amewawakilisha. Wa pili anaitwa maturuku. Maturuku mbaya sana huyu. Maturuku huyu, mwambie bwana kunja miguu. Kunja miguu Sheikh. Kukunja miguu ni katika vitu ambavyo vinampatisha mtu thawabu na ilmu. Kukunja miguu mbele ya Sheikh ni katika vitu ambavyo vinampa mtu baraka ya elimu. Watu wengi hawajui tu. Niliwaambia mtafute kitabu kile Talibu na Hilyatu Talibi Ilmi, mkitafute hicho kitabu kizuri sana. Wa pili ni matruku. Huyu sifa yake la yu'inu, la yu'inu wala yastainu. Yani ni kinyume cha yule wa kwanza. La yu'inu wala yastainu. Huyu sifa yake ni kufanyaje? Huyu hasaidii mtu shekhe, hata kama kipo shekhe, hana rafiki, hana ndugu, hana nani. Na ufikia mtu wa namna hii, hata watu wake huwa wanakuwa na shida. Utamkuta Salmakoni pale, popo, mishkaki, nini nini. Akija nyumbani udhuru, dagaa, ugali. Yaani kuna watu wengine huwa mabakhili mpaka yuko tayari kufa kuliko kutumia mali yake yeye mwenyewe. Yuko mtu mmoja alikuwa ni albaqal, anauza mboga hizi na matunda. Katika visa vya watu mabakhili, na watu mabakhili katika watu wenye visa nao wana visa vingi mabakhili. Yeye alikuwa anauza matunda na mboga, lakini pale alipokuwa anauzia chini kulikuwa ni sehemu panapopita mtaro wa maji.
Kama vile tunavyoona baadhi ya sokoni, kuna wengine wamejenga chini, huku chini maji yanapita. Basi akaja mtu akanunua. Baada ya kununua ameshapokea pesa, huyu bwana anaondoka, anataka kuiweka sasa katika sehemu yake anaweka, ikadondoka, ikadondokea kwenye mtaro. Ilipodondoka pesa, bwana akazimia, pua akaanguka. Watu wakapepea wakapepea pepea, haikuwezekana. Mtu mmoja akasema dawa ni kitunguu maji, chukueni kitunguu katika vitunguu vyake. Kachukuliwa kikakatwa, alipokatwa akapitishwa puani, pa, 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 pa. Kaamka. Pole bana, pole pole. Kwani ilikuwaje sasa? Ulikuwa umezimia wewe? Mimi nilikuwa nimezimia. Sasa mmefanyaje? Wakamwambia tumechukua kitunguu tukakikata tukakuwekea mapuani. Kitunguu mlikitoa wapi? Kwenye vitunguu vyako. Akazimia tena. Wakamwekea kitunguu kingine, akainuka. Vipi bwana? Umezimia tena. Mmefanyaje? Tumechukua kitunguu kutoka wapi? Tumechukua kwa jirani yako pale. Akasema sawa. Mama Khili, wana visa vingi sana. Kwa mtu mmoja alikuwa bakhili, yeye alizama ziwani. Baada ya kuzama ikawa wanamwambia toa mkono tukuokoe. Sijui mmeelewa? Yaani toa mkono manake yeye afanyeje? Afanyeje? Anyooshe. Sasa toa mkono tukuokoe. Hapana bana. Toa mkono tu, hapana bana. Mtu akasema huyu atafia humo. Mwambieni chukua mkono tukuokoe. Chukua mkono, akatoa akashika. Sijui mmeelewa? Yaani yeye kutoa haiwezekani, ila inawezekana ufanyaje? Kuchukua tu. Sasa kuna mtu anaitwa maturuk, mkiwa naye kwenye familia huyu atawasumbua sana. Msitane majina maturuku jamani, sio vizuri. Huyu anasumbuana sana huyu. Hata mtoto anakuja kumuomba, baba kalamu imeisha. Sasa kwani huwezi kwenda shule hivyo hivyo? Atakwendaje shule ana kalamu shekhe? Mtoto anajua shule lazima aende na kalamu, ni jembe lile. Matruk huyu la yuinu wala huyu huwa hasaidii, na ndio wale wagumu kempu, ndio huyu. Yaani huyu hata akiwa na shida shekhe anaweza akaona bora nife, hataki kuomba. Ndio wale wagumu wale. Anayefuata anaitwa laimu. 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 Na huyu sio mzuri eh? Laimu maana yake ni mwenye kulaumiwa eh? Laimu. Huyu yastainu, yastainu, yastainu wala yuinu, wala yuinu. Yastainu wala yuinu. Huyo yeye sifa yake ni sifa gani?
Yeye anaomba msaada lakini hasaidii.
Yeye anaomba msaada, lakini yeye huwa hasaidii. Yeye kazi yake ni kuomba tu ndugu zake. Kazi yake ni kuomba tu, lawama nyingi na nini na nini. Lakini kuambia bwana sasa familia imesema hivi, hapa tuna shughuli ya akika ya mtoto, kwa hiyo bwana chukua pesa hizi nendea mbuzi Igoma. Udhuru unaanzia hapo. Hata chochote. Hela mnampa yeye na bajaji. Bajaji hii hapa. Na huenda hata mbuzi alishachaguliwa, yeye ni kufika tuna bajaji pale apakia arudi. Anasema atatoa udhuru kibao hapo. Au unajua mimi sijui niliambiwa na daktari, wakati haumu wala fanyi chochote. Yeye kazi yake yastainu wala yuinu. Wa mwisho anaitwa Karimu. Karimu. Sasa niambieni huyu atakuwaje huyu? Sheikh Ali ameshaelewa. Huyu wanne anaitwa Karimu. Haya, mtajaza wenyewe hapo, siwatajii. Na wale watu watakaotuangalia sisi kwenye nani, mjaze wenyewe huko. Hatuwaambieni huyo wanne mumtafute mwenyewe.
Ukisoma hizi maana yake hizi zina kina mbele na kinyume, yani wawili wafanana na wawili wengine wafanana. Sijui nimeeleweka? Haya, kwa hiyo aina za ndugu ni hivyo. Kwa hiyo ujipime katika ndugu zako, uko wapi hapo? Mmoja hapa kaishaambiwa maturuku wewe. Hivyo tulisema udugu uko aina tano, eh? Uko aina tano. Kuna udugu wa kunyonya pamoja, kuna udugu wa ukwe, kuna udugu wa Uislamu, kuna udugu wa mualafa na kuna udugu wa nasab. Si nimeeleweka eh? Nimeshaeleweka hapo? Hilo sio darasa hilo, yenye kitu kingine nilikuwa nazungumza tu hizo aina tano. Naam, udugu una aina tano. Ndugu wana aina nne, lakini udugu una aina tatu. Nimewacha hewani? Ni kweli nimewacha hewani jamani? Ah jamaa. Ah jamaa. Na mtofautiana? Sasa mtaulizana. Mtaulizana. Mimi sio kama yule shekha alikwenda, alikuwa anavaa vizuri yeye, lemba nini tasbih, watu wakajua shekhe huyu. Sasa kwa sababu bwana shekhe leo bwana itabidi utupe dawa bwana. Kwa hiyo akasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nataka mmeambiwa nitoe dawa, lakini dawa nataka kuitoa mnaijua? Watu wakasema hatujui. Sasa kama hamuijui basi bwana. Watu sasa nawauliza nyinyi mnalalamika nini? Sasa mimi nawauliza tena, nataka nitoe dawa, dawa mnaijua? Wakasema tunaijua. Sasa kama mnaijua basi sitoi tena. Wale wakasema wakaona wajigawe. Wengine waseme tunaijua, wengine wasemi hana mnaijua. Sasa hatuijua watu wakasema hawa wanaijua, waambie ambao hawaijui. Masala yamekwisha. Jamani, ndio hivyo. Ndio hivyo. Wakati mwingine unajitahidi mwenyewe. Usiwe mtu wa kulaumu laumu tu. Wakati mwingine unakuza akili eh. Leo watu wanalaumu nzi bwana. Nzi pia ananusuru sana binadamu, kwa sababu nzi hupata akawala baadhi ya wadudu ambao wangekuwa ni wengi wangetudhuru mno. Nzi unamwona. Kwa sio wa kulaumu laumu sana. Tumemaliza, tunaingia mlango wa tatu wa riziki eh? Naam. Huo mlango wa tatu ndio karatasi yake nimeileta. Jamani, wale ambao nimewaacha wataambiwa na wale ambao wameelewa. Ndugu wana aina nne, tumewataja aina zao na tumewataja sifa. Ila yule Karim mwenyewe wengine wameshagundua hapa nani. Kwa na wale ambao wanatuangalia wasinipigie simu, wafuate darasa tu watalijua. Naam. Mlango wa tatu, au mmeshachokea hapo? Inawezekana tumemaliza. Maana leo nimecheleweshwa. Cheleweshwa na mjadala wa salatu tasbih. Halali haramu, inasihi haisihi, inasihi. Si mjadala uko mkubwa huko. Naam. Mlango wa tatu, si ndio wa tatu au nimeruka? Mlango wa tatu unaitwa as-sidqu. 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 Sidqu nini? Ukweli. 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 Ukweli, ukweli. Mtu kuwa mkweli. Aya yake kamata Suratul Ahzabi aya 70. Suratul Ahzabi aya 70. Lakini ziko nyingi, hata mitume unasikia innahu kana siddiqa nabiyya. Ukweli. Hata wale watu wale Wa mayuti llaha wa rasulahu faulaika malladhina an'ama Allahu alaihim mina nabiyin. Alafu ukiwa siddiq ni mtu ambaye anapata neema. Ukimtii mtu ambaye atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, faulaika. Tena swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ulikuwa wadhi wa mwisho wa Sheikh Kilemile, Mwenyezi Mungu amrehemu. Wadhi wake wa mwisho kutoa, anawasitiza watu wawe wanamtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara. Ndio wadhi wa mwisho anakwenda kufa. Kuwa mkweli. Wamayuti laha wa rasulahu, mtakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika, hawa ndio watu ambao an'ama Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu amewaneemesha, minan nabiyina, miongoni mwa mitume wa sidikina na watu wa kweli. Umeona? Alafu shuhada wamekuja huko salihin. Ukweli. Na watu huwa tunaona uongo ni kitu cha kawaida, lakini mtu anaposema neno la uongo moja moja moja, tena imekuwa ni rahma kwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamani ilikuwa watu wakisema uongo vinywa vyao hunuka kama vile mtu anapikisha choo zamani. Leo imeondolewa hiyo, hatusikii sisi kunuka, lakini malaika wanasikia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anaposema uongo malaika huwa wanamtenga, wanamkimbia, wanakuwa mbali naye. Uongo. Sasa ukweli. 70 Ahzabi inasemaje Sheikh Fataki? Inasema
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا
Umeona, wattaqullah ndio tunasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waqulu. Tena kwenye ndoa twaisema sana hii. Haya, ukisema kaula sadia inasemaje hapo? Inakuwaje?
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فاز فوزا.
Moja tena tena tena. Taqwa na kaulu hapo vimetenganishwa kama vile vyote si ibada moja. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, uchaji uzuri wa Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, semeni kweli. Mkisema hivyo Mwenyezi Mungu anaingia, anawapa watu garantii. Yuslih lakum amala, Mungu atawatengenezeni majambo. Aya, twende kwenye karatasi yetu ile. Twende kwenye karatasi yetu. Tumegawa karatasi leo, si tumeleta nyingi kidogo? Hamtaka mpaka Sheikh Nyembo apate hiyo biashara? Naam? Hamjapata? Na ulikuwa hapo hapo? Ah, sawa inshallah. Basi zitapatikana. Sheikh Nyembo yupo. Amechukua jukumu hilo. Ameshaelekeza uso wake kwenye dini. Aqimu wajhaka lidini. Kaelekeza. Ah, hii karatasi ina ukurasa 489 na 490. Kote kote huko kunafanya. Kote kote kunafanya. Sasa mimi ninapotaka ni 480, 490 ndipo napotaka. Lakini ukigeuza huku 489, ukigeuza 489 namba 2. Namba 2 mmeiona? Inasema nini? Fil kasbi, albarakatu fil kasbi. Manake nini? Kati ya kipato. Huu ni mlango, kusema kweli ni mlango na ni ufunguo wa kufungua. Kusema kweli. Kusema kweli. Sasa twende 490. Pamoja na kwamba tutarudi tena huku nyuma tutarudi. Tutarudi tena huku 489 tutarudi kwa sababu kuna kisa kinaanzia huku. Tutakisoma hicho na nitatoa kisa kingine tena, nitatoa visa viwili. Huku kuna namba, kuna 1 2 3 4 5. Lakini kuna na 6 pia ipo. Hapo ametaja anwa'u sidqi. Anataja anwa'u sidqi, aina za nini? Za ukweli. Ukweli una aina. Ya kwanza inaitwa Sidqil hadithi, acha ile fi. Inaitwa sidqul hadithi. Sidqul hadithi. Aina ya kwanza inaitwa sidqul hadithi. Ukweli katika nini? Katika maongezi, katika mazungumzo. Sidqul hadithi. Hapa tunaanguka. Hapa tu tunaanguka. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashasema vitu vitakavyowaingiza wengi motoni ni vitu viwili. Vitu viwili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vitawaingiza sana watu motoni. Akaashiria hadha wa hadha, hadha wa hadha, ulimi na ikulu. Ulimi. Sidul hadithi, tuseme tu, tunasema kweli jamani. Hapo kuna maelezo utakuta na kuna hadithi. Ya pili ni sidqul muamala. Sidqul muamala, si namba mbili mmeiona pale? Namba mbili, sidqul muamala ni ukweli katika nini? Katika kazi. Sidqul muamala, ukweli katika kazi unayoifanya. Usiambiwe bana fulani muongo kweli. Sasa lini mimi ulisikia nasema uongo? Lini mimi? Inawezekana muongo kwenye kazi. Ndugu zangu mafundi seremala, mafundi seremala baadhi yao, sio wote. Unamwambia mtu njoo siku fulani kazi yako tayari, anakuja kazi bado. Au naambia njoo uone design nilokudesignia, kumbe hiyo design ni ya mtu mwingine kabisa. Unaona ihe, si unaona kwa tayari baada ya siku mitatu. Sidqul muamala, uongo katika kazi. Na uongo katika kazi ni pamoja na wale wailu lil mutaffifina alladhina idha ktalu, ni uongo ule katika kazi, ni uongo wa kazi. Na uongo mwingine wa kazi ni sisi, Sheikh Shabani, we nyinyi, unaambia mtu hii kazi yako hapa anahitaji dawa aina 6, kumbe ni aina 2 tu. Naambia mtu hii bana, huu mti huu mpaka Sengerema, kumbe majani yako nyuma ya nyumba. Utaona kama neno unasema uongo, lakini hapo haihukumiwi kwamba ni uongo katika maneno, ni uongo katika nini? Katika kazi. Ndugu yetu yuko anafyatua tofali hapo, utalibumba leo, unalikazania ulibumbe, lakini simenti yenyewe umetuibia. Sidqul muamala, angalieni sana hii. Haya bwana, unataka wale kushiba Sheikh Musa Haya, nipe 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 wali jaa mchuzi juu. Wewe unajua unajaziwa eh? Nipe ile nani ile nyama wali jaa mchuzi. Mmejua maana yake? Wali wa jana mchuzi. Sidqul muamala. Unatengenezea half keki, kumbe binzari nyingi tu. Keki keki binzari nyingi, mayai hamna. Sidqul muamala. Umepewa gari na bosi wako kakuamini, unapiga nyoka. Na siku hizi wameshajua tunaijua hiyo, kuna jina wanaita watu wa magari, kuna jina waga wanabadili. Wanahitaji Sheikh Yasini ile kuvuta petrol. Sio wewe nasema wanahitaji, sio mnahitaji. Wanahitaji. Anasema mtia wanaijua. Naam? Nasikia jamaa anasema wanaita mroto. Na kina Sheikh Masere na wana majina yao kwenye kazi. Wakitaka kukuingiza mkenge wanakuita marehemu, marehemu huyo. Alafu marehemu huyo, alafu usiponunua wanasema maiti kachana sanda. Yani kuna yani manajia mabaya.
Maana wanakuingiza mkenge, maana hicho anataka kukuzia hicho. Hiyo bei hiyo shekhe ni ya kununua vitu vinne, utanunua kitu kimoja tu. Alafu ukigaramuka wanaambiana maiti kachana sana. Maana umechoropoka. Sidqul muamala hiyo sidqul muamala ni ukweli unataka. Halafu kuna inayofuata inaitwa sidqul azmi. Na hapa ndio tunapoanguka hapa. Sidqul azmi, ukweli kati ya kuazimia jambo. Sidqul azmi, ukweli kati ya kuazimia jambo. Jambo lako umeliazimia kulifanya, basi ulifanye kwa nini? Kwa sidqu. Hapa hapa darasani tunawaona kuna watu wanakuja, simu zinapigwa, anatoka nje, anakwenda kusikiliza, anarudi tena. Shekhe, wewe umefanya mchezo. Huna maazimio ya kukaa kwenye darasa, unafanya mchezo wewe. Muongo. Hapa nasema sidqul azmu, falmuslimu idha azima ala fi'li ma yanbaghi fi'lihi la yataraddadu fi dhalika bal yamdi fi amalihi ghairu multafiti ila shay'in au mubali bi akhari hatta yanjuza amalahu. Unaona maelezo haya? Sema almuslimu, muislam, idha azima ala fi'li, anapoazimia kufanya kitu, ma yanbaghi fi'lihi, ambacho ni wajibu, ni lazima kwa kukifanya, la yataraddadu, huwa hana tena roho mbili mbili kwamba anafanya hiki na kingine pembeni. La yataraddadu. Unakuja kuzungumza Mwenyezi Mungu na simu unaweka on. Shekhe, taraddadta shekhe, huko huku na huku, mudhabidhabina baina dhalika, la ilaha ulai tataraddad. Shekhe, unakuja darasa umeacha simu on na wewe umeamua kukaa hapa, unataraddadi wewe. Ndio maana ukipigiwa unafanyaje? Unaamka unaenda kusikiliza. Sasa unataraddadi baina ya darasa na kati ya nini? Muongo wewe unakuwa. Alafu unasema maisha yangu shida sana. Yatakaje kuja shida, unafanya uongo mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu simu wanaweka vibration pa, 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 pa. Akimaliza tukusali utamwona salamu alaykum pip nje. Wewe ulikuwa unataradadi kati ya Mwenyezi Mungu na simu yako. Falmuslim, Muislamu, idha azima ala fili, anapofanya maazimio kufanya ma yanbaghi filihi, ambacho ni wajibu wakati ukifanya, la yataradadu fi dhalika, huwa hawi tena huku na huku, bal isipokuwa yamdhi fi amalihi, anadumu kwenye kazi yake, ghairu multafiti ila shay'in, hageukii kitu kingine, au mubali bi akhar, wala hakubali kufanya kitu kingine, hata yanjuza amalahu, mpaka amalize kile kitendo chake, mpaka kimalize. Sidqul azmi, taqullaha wa qulu qawlan sad. Hapo imesema qawla, lakini ni fi'lan wa azman. Ndio Qur'ani jinsi ulivyo. Qur'ani yasema kitu kidogo, lakini ndani ya kile kitu kidogo kuna vitu vingi kweli kweli. Mwenyezi Mungu anatuambia inna auhana albuyuti la baitul ankabuti, akiwa na maana atupigia mfano kwamba katika maisha ambayo yana utata sana ni maisha ya mdudu gani? Buibui, yana utata. Usiishi kama anavyoishi nani? Buibui. Maisha buibui sio nyumba tu, kaizungumzia nyumba. Inna auhana albuyuti, katika nyumba ambazo ni dhaifu mno, la baitul ankabuti. Amemzungumzia yule, kasema nyumba tu, lakini kuna mambo pale unatakiwa ukae ustambiti. Ankabuti ana tabia zake zingine mbaya, ana tabia zingine, lakini nyingi mbaya. Sababu anajenga nyumba ile hajengi dume, anajenga jike. Na jike huyo akishakuwa ameshapata mimba tayari, anamvamia yule dume alompa mimba, anamchana chana, alafu anamla. Na pia anatotoa mayai kati ya 1000 mpaka 3000. Lakini akishamaliza kutotoa, watoto akishatoka tu karibuni nusu ya watoto anawala. Ndivyo tulivyo Waislamu wengi. Unaaminiwa msikiti lakini unaula. Sasa nasema ole wake, ole wake mtu ambaye anataka starehe ya dunia kupitia kudhoofisha dini. Na ndivyo tulivyo sisi. Tunatangaza tu taasisi yetu ina miaka kadhaa. Shekhe, hiyo ni miaka ya idadi, sio miaka ya nini? Sio miaka ya thamani shekhe. Lazima utupe miaka ya thamani, utuambie miaka kadhaa wafanya nini wewe? Tuende sidqul azm. Halafu kuna sidqul waadi.
Sidqul wadi, sidqul ahdi. Na hii tunaanguka sana nyumbani. Ukimwambia mtoto wako nyamaza, nitakupeleka mjini, basi ni lazima ukisha unafanyaje? Lazima nyamaza, nikirudi nitakuletea sambusa, basi ni lazima ukirudi ufanyeje? Mtoto mkate wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama mmoja mtoto wake alia, akamwambia, anamwambia nyamaza nikupe tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza tende iko wapi? Akasema sina, nambembeleza. Akasema unasema uongo wewe, unafanya kibaya. Ukimwambia nyamaza nikupe tende, lazima ukishe tende unayo kweli. Watoto tunawanani sana. Sidqul wadi, sio maneno tu, ahadi zetu nyingi mbovu. Inayofuata sidqul hali, ukweli wa nini? Sidqul hali, ukweli wa hali. Haya mimi ninayoyasema hapa ndio natakiwa niyatende. Sidqul hali, jinsi tunavyokuona ile, tunavyokuona nje, na ndio na siri yako uwe hivyo hivyo, sio nje waonekana mwingine, lakini ukiwa siri ni mbovu, hakuna wewe mfano wako. Sidqul hal, mlango huo ni mlango unafungua uingie kwa Mwenyezi Mungu uone mariziki aliyokupangia. Ni mlango katika milango ya riziki. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu. Ili upate riziki shekhe, lazima uwe na sidqul hal. Unavyoonekana nje ndivyo siri yako iwe hivyo hivyo. Tusiwe twakuona hapa unahamasisha lakini ni mbovu kweli kweli. La, kuna maelezo yako hapo. Sidqul hal ya ngapi hiyo? Ya tano. Lakini kuna nyingine hapo haikuandikwa, hiyo kwenye kitabu kingine inaitwa sidqun niyya. Sidqun niyya, sidqun niyya, au unaweza kusema khulusun niyya, khulusun niyya, sidqun niyya. Lazima uwe na nia ya kweli. Haya, sasa twende tu unajipima na karatasi yako hii, angalie una nani kweli? Ni kweli? Si nimeeleweka? Nimeenda haraka haraka kwa sababu mna karatasi hapo. Mkitaka tusome zile ibara zote zile itabidi tuchukue masiku. Asidq. Tena baadhi ya wanachuoni wanasema sio sidqu tu. Wanachuoni wanasema hiyo sidqu peke yake, yani ukweli kwa maana ya ukweli, wanasema inawezekana huo mlango wa riziki usifunguke. Wanasema uwe na kitu kinaitwa sidqul bayani. Sidqul bayan. Yani sidqul bayani ni kwamba ni kutaja kitu uzuri wa sifa zake kilivyo, lakini pia kama kina kasoro pia ufanyeje? Utaje. Unataka kumuozesha Sheikh Musa binti yako, mwambie binti yangu unavyomuona kasoma hivi kahifadhi, lakini shekhe anaanguka kifafa. Shekhe unasemaje? Tumeelewana eh? Binti wangu unavyomuona hivi sawa, lakini kikojozi. Shekhe sana kuuzia hii, lakini saa ina tatizo ya kupoteza majira, inatembea kama kawaida lakini anapoteza hii. Wao wanasema hiyo inaitwa sidqu bayan. Haya, kuna kisa hapo, fakadi haka au fakadi hukia, imepokelewa habari. Fakadi hukia, imepokelewa habari, anna hariban, hakika mtu mmoja aliyekuwa anakimbia. Hakupaona ni 489. 489, angalia namba 4 chini kabisa, namba 4. 489, angalia chini kabla ya maandiko niliyoandika mimi hapa. Namba 4 inaanza annajatu minal makruhi. Hizi ni faida. Huu upande wa huku unaeleza faida za sidqi, huku upande wa pili kama mmeona, namba 1 rahatu dhamir, namba 2 barakatu fil kasbi, namba 4 alfauzu bimanzilati Shuhada. Muona ukweli ulivyo. Halafu namba 5, anajatu minal makruhi. Ukweli huwa unamuokoa mtu na mambo ya karaha, mambo ya kuua, mambo ya hivyo ni faida hizo. Mtakaa wenyewe mtajigrupu mwanze kuzizungumza hizo. Maana sisi Waislamu huwa tuna matatizo sana. Tumeingia mpirani wote, tumeona mpira wote, baada ya kuona mpira tunaanza kufanyaje? Uliona pale Sheikh Musa, uliona hii? Sheikh, si nilikuwemo? Allah. Na mpira ni ulevi mbaya mno kuliko ulevi wa pombe. Wanywaji wa pombe huwa wasimuliani baada ya kunywa. Kila mmoja akishakunywa anafanyaje? Lakini mpira tulikuwa tukitoka CCM Kirumba, mpira umekwisha, tunafika Kilimahewa saa 2 ya usiku. Yaani nashangaa kabisa ile, yani ile kipa alikuwa tayari kesha tuna, yani pale ilikuwa na press tu. Sheikh, wewe unazungumza huko nje. Alafu unaambia mwenzako, au ile uliona hata wewe? Sheikh, mimi si nilikuwemo, sasa hii tunahadithiana nini? Lakini hatuna kawanuni kusikiliza hutuba, alafu baadaye mkajigrupu kwanza kufanyaje? Hatuna hilo. Wakati hutuba ni somo la wiki nzima. Hiyo ni agenda. Khatibu anawaleteni agenda ya kujadili wiki nzima. Sasa hii mkae mjadili. Wasomi wamo humu. Kwa hiyo hizi ni faida upande wa 289 ni faida za ukweli. Na nyingine mimi nilizitoa kwenye kitabu kingine nikaandika hapo, tamyizu baina almu'min wal munafiq, hidayatul albirri, suhbatul malaika, nilizijaza kutoka kwenye kitabu kingine. Na tukiwa hana salama kesho tunaingia katika mlango unaitwa al-istighfaru taa. Sio istighfari tu. Istighfari zina aina zake shekhe. So shekhe la anatusomea hutuba ya ndoa, fastaghfiruhu inna astaghfirullah astaghfirullah. Ndoa haijafungwa ni sawa. Inaitwaje hiyo? Ukitoka chooni ghufrana, istighfari inaitwaje? Lakini kuna istighfari inafungua mlango wa riziki inaitwa al-istighfaru ataa. Ndio itakuwa mlango wetu unaofuata. Kwa fakadi huki, imepokelewa habari anna hariba, hakika mtu mmoja mkimbizi alikuwa anakimbia ila ahadi salihina, ila ahadi salihina, anakimbia kuelekea kwa nani? Kwa mtu mwema. Sasa mtasikiliza wema wa huyo mtu ulikuwa ni nini? Mtu anakimbizwa akafanya hey, huyo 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 huyo, jamaa akaona akimbie aende kwa mtu fulani, ila ahadi salihin. Geuza katasi. Waqala lahu, akasema kufanyaje? Akasema kumwambia yule mtu mwema, kimbia mpaka pale nyumbani. Akafika pale akamwambia, akhfini, naomba unifiche. Akhfini, nifiche, nifiche. Antalibi, kutokana na watu wanaonifuata kutaka kunidhuru. Antalibi, kutokana na watu wananifuata kutaka kunidhuru, nifiche. Faqala lahu, yule bwana alikuwa yuko nje anasuka mkeka wa makuti makuti hivi. Si mnajua mikeka makuti kama hivyo hivyo, mfano wake ni kama huo. Au anatengeneza fagio za chelewa. Fagio ya chelewa ukitengeneza kuna wale makuti makuti yanakuwa pale manyasi nyasi hivyo. Kwa akamwambia akhfini, nifiche mzee, nifiche. Antalibi, kuna watu wananitafuta. Faqala lahu, akamwambia nam huna. Akatoa yale akatoa yale manini makuti makuti yale akatoa, akamwambia ingia hapo, haya lala sasa, lala hapo nje, sio ndani, nje, lala hapo. Akalala. Baada ya kulala akamfanyaje? Akamfunika na yale makuti. Taqullaha waqulu qawlan sadida yuslih lakum. Wa alqa alayhi huzmata min khas, unaona, min khausi. Wa alqa alayhi, sasa akamfunika yule kijana huzmata min khausi, na yale makuti makuti yale majani majani ya makuti akamfunika. Nam huna, hebu lala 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 wewe lala. Akalala yule kijana anatetemeka, watu wanamfuata. Wa alqa alaihi, na akamfunika juu lake huzmata min khausi, yale majani yale ya miangalala, majani ya mnazi, majani ya kindu.
Falamma jaa talibuhu, falamma jaa talibuhu, alipokuja nani? Alipokuja wale walikuwa wanamtafuta, wakaja hey. Akafika pale kwa yule mtu ambaye ni Salih, wakafika pale, wasaalu anhu, wasaalu anhu, wakamuuliza kutokana na yule kijana. Mzee, umemwona kuna kijana kapita hapa anakimbia. Tuelewe vizuri. Fasaalu anhu, wakamuuliza. Qala lahum, akafanyaje? Akawaambia, ha huwa dha, ha huwa dha tata alkhausi, yuko hapa chini ya haya majani haya, yuko hapa. Taqullaha waqulu qawlan. Tunazungumzia mlango unaofungua milango ya riziki, ni ukweli. Mzee, umemwona huyu jamaa? Ingekuwa wewe ndio mimi sasa nimejificha pale, ungesemaje? Ah, tena mmechelewa, kapita kasi ya ajabu. Yule mzee kadanganya, kasema kweli, kasema kweli tena, akasema ha huwa, ha huwa dha, huyo ambaye mnamtaka nyie, huyo huyo tata hausi, yuko chini ya maangalala hapo. Fadhannu, wakafanyaje? Wale wakadhani sasa, fadhannu, wakadhani annahu, kwamba yule mzee yaskharu minhum, anawafanyia nini? Utani. Huyu mzee mpumbavu sana, huyu jamaa tunataka tumuue, huyu mzee yuko babarani, huyu kijana kweli atakubali kukaa humu hapa nje? Fadhannu wakadhani, na hii fadhanu ya hapa sio dhanu kwa maana ya kudhani, itakuwa kwa maana ya kuyakini, si ndio? Tuelewane. Waumini Mwenyezi Mungu anasema alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, waumini ni wale ambao wanayakini, alladhina yadhunnuna, sio dhana hapo, yadhunnuna, wanayakini annahum mulaqu rabbi, kwamba watakutana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna maana dhana bi maana yaqini, wakayakini annahu yaskharu minhum, anawafanyia mchezo kwa lile tendo lao. Fatarakuhu, wakafanyaje? Tuachane naye huyu mzee mpumbavu huyu. Wakasonga mbele. Wanaja baada ya kwenda, yule mzee anamwambia kijana, sasa jamaa naona kama ameshatokomea, hebu inuka sasa uondoke. Yule kijana nafikiri alimuuliza yule mzee, sasa mzee, mimi tena umenistiri hapa tena unataka kusema, unaambia unataka kuniangamiza. Kisa kinasema wanaja na akaokoka bibarakati nini? Bibarakati sidqi rajulu salihin, kwa baraka ya ukweli wa mtu mwema. Taqullaha waqulu qawlan sadida. Muda umeisha. Tungesema kisa cha mtu mmoja alikuwa ni mtu wa kisima, mchenyakuni. Hichi kisa wanakitoa sana, yule mchenyakuni Mchenyakuni ambaye alikuwa na shenyakuni kutoka nyumbani kwake mpaka kule porini, katikati kuna kisima hapa. Hana uwezo wa chakula, lakini akitoka kule anafika hapa anakunywa maji, anapoza, anarudi zake mjini. Sasa siku hiyo kafunga mzigo wa kuni, na alikuwa kila siku akifunga mzigo wa kuni, kabla hajafunga anachukua shoka anaweka katikati ya mzigo anafunga. Sasa siku hiyo kafunga mzigo wa kuni, akasahau kufunga nini? Kufunga shoka. Akasema si pale huwa natua pale, nikifika pale nikitua nitafungua mzigo afu nitafanyaje? Nitafunga. Kaenda pale kisimani, kufika kabla hata hajanywa maji kasahau shoka liko mkononi, likatumbukia wapi? Dumbwi. Na mtaji wa mshenyakuni ni vitu viwili tu, ni shoka na nini? Na nguvu. Muda wa maswali umeisha. Akaanza kulia. Kwanza alianza kuitafuta, akatafuta shoka, akaitafuta kisima kirefu, akashindwa. Akaanza kulia lia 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 lia. Ndani ya kisima akatoa kiumbe mle fap. Akamuuliza, maladhi yabkika, hivi wewe uko hapa unapiga piga kelele, si tunaishi humu nini wewe unalia hapa? Fasi fasi fasi, shoka langu mimi, shoka langu.
Shoka limekuwaje wewe? Tena. Shoka limetumbukia kisimani humo. Yule kiumbe akatumbukia kisimani. Akatoka na shoka. Mpini dhahabu, mpini dhahabu, shoka dhahabu. Ndo wewe na mimi sasa, ndo wao, ndo huyo mshenyaku, ndo wewe sasa. Katoka na shoka. Kwani shoka huwa linakuwaje? Mpini mti na shoka chuma. Katoka yule bwana shoka mpini dhahabu yote na shoka lenyewe dhahabu. Hakadha ndio hili. Qala la taqullaha wa qulu qawlan, sio hili, hii sio kabisa hii. Yule jamaa katumbukia. Alipotumbukia sasa jamaa kashapata faraja kwamba huyu kuna jamaa ataniletea mashoka. Jamaa katumbukia afu akaminya. Jamaa akasema atoki. Sasa wewe bwana ni nini? Shoka langu lipo humu. Akatumbukia akatoka na shoka. Shoka fedha mpini. Fikiria ni wewe huyo. Alafu ni msukuma toroli, yani mshenyakuni tu. Akadha ndio hili. La. Yule jamaa akatumbukia. Akatumbukia kaza kimya. Jamaa sasa akatoka. Shoka mti, shoka chuma. Akadha ndio ile. Ile ile. Akaambia subiri, subiri, subiri. Akatumbukia, akatoka na mashoka yale mawili ya mwanzo, akatambia chukua na haya nenda. Hapo unafanyaje? Unabeba kuni au unakimbia? Oh. Basi tuishie hapo, tutakimaliza chikiza tukiwa nasema kesho. Tusimalize, maana muda umeshatuisha. Naam? Naam, haya haraka haraka lakini muda tumemaliza. Hivyo sasa fikiria ndio ulikuwa wewe, ungeanzia lile la kwanza tu hili hili, tutaona kisa kitakapomalizika kule inshallah taala. Amekuzuia kuuliza? Muda umeisha kwa sababu wewe hujauliza swali hata siku moja. Kwa hiyo huenda unaweza kana sio swali ukasema jamani mko tayari kupokea iftari yangu, labda unatuulizia hiyo, tutakataa. Wa alaykum salam. Inua sauti.
Swali langu ni kwenye ukweli upande wa riziki.
Naam. Ndio.
Umesema kwamba mtu aseme kweli. Mtu inafika mahala anakuja dukani kwako anakwambia ninakuja na mteja. Huyu mteja hii bidhaa muuzie kwa kiasi kadhaa kadhaa kadhaa. Anambia sawa, namuuzia. Mbona bei inakuwa ni ya juu? Hapana, hizi zote za juu ni za kwangu, wewe chukua za kwako. Sheria inakuwaje?
Hiyo haijuzu. Mmemsikia swali lake? Yeye yuko kwenye anauza bidhaa. Sasa kamkamatisha mtu huko. Kamkamatisha mtu huko. Kwa hiyo kaja naye pale anamwambia bwana, huyu mteja anakuja naye huyu, mpige. Bidhaa ni 60,000. Hata anamwambia mwambie laki, huyu zipo tu. Sasa anasema hiyo ni halali? Hiyo ni haram. Kwa sababu kwanza kanuni bei huwa haipangwi na asiyekuwa na nini? Na mali. Asiyekuwa na mali hawezi kupanga bei. Pili, hutokea biashara moja inaweza kuwa na bei tofauti, lakini kwa dhurufu maalum za kisheria, kwa sababu maalumu za kisheria inaweza kamwambia mimi hii, ukamwambia wewe mimi hii nauza shilingi 60,000, lakini ukipata mteja akikubali kununua kwa 100,000 basi nitakupa 40,000. Ni wewe ndo wapanga. Kwa maana kani ule utakuwa umemwajiri, lakini ajira yake itakuwa kwa kile atakachopata zaidi. Sio, umeelewa? Lakini kwamba kwa akaja tu akamwambia mpige, hiyo ni haram katika dini. Nafikiria tuishilize hapo. Allahumma rabbana anfa'na bi'ulumika amin. Rabbana anfa'na bima lamtana, rabbi alimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqi alana wa kharabat lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tardabi qawlan wa filan karama, warzuq kulli halalan daima wa khila itqiya al ulama nahdha bihayri wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shun wa aqirra biridha minka aluyun.
واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل منون وفي الستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صابي المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. جزا الله محمد الله خيرا جزا الله.